Sioni dalili za uwepo wako,
Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title isemayo kazi ya ibada katika maisha ya mwanadamu. Hapa nitataka nikueleze kwa nini tunaabudu na ni nini shughuli ya hizo ibada katika maisha ya mtu. Na kabla sijaenda mbali zaidi, nikuoneshe ibada ni nini. Ibada ni tendo la kuonesha heshima ya juu kwa Mungu ama kwa kitu chochote kinachofananishwa kuwa kama Mungu. Ibada ni kitendo cha kuonesha heshima ya hali ya juu kwa Mungu ama kwa kitu chochote kinachoaminika ya kwamba ama kinachofananishwa kuwa kama Mungu. Kama China wana vitu wanavyotia ambavyo wanavyoabudu wao, vile vitu wanavipa heshima, na ukitaka ufe mapema nenda uvunje kimoja kati ya vile vitu uone jinsi utakavyoangamia mapema. Nataka nikwambie kazi ya ibada. Tunapozungumza ibada, tunazungumzia heshima kwa Mungu wetu. Na hapa utakuja ujitambue kwamba unapoenda kusali unafanya ibada ama unakusanyika tu. Ibada ni kitendo cha kuonesha heshima ya juu kwa Mungu. Na hii ibada ni kwa ajili ya yeyote ambaye anajua ya kwamba amesaidika ama anahitaji kusaidika na Mungu, aende kwake yeye ili asaidike. Na kazi ya ibada kwenye maisha yetu, kazi ya ibada ni kwa ajili ya kushughulikia madhaifu na matatizo tuliyonayo. Imeandikwa katika kitabu cha Zaburi ya 107 mstari wa 20 ya kwamba ulituma neno lake liwatoe katika maangamivu yao. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja, ambayo ni moja kati ya sehemu ambazo tunazikuta katika ibada. Maana katika ibada kuna kuimba, kuna kucheza, kuna kufundishwa, kuna kuonywa, kuna pia kukaripiwa na mambo kadha wa kadha yako ndani. Katika ibada tunakwenda nyohoshwe. Labda wewe mwingine unaenda ibadani ili ufanye kwako unayojua wewe, ila sisi wengine tunaenda ibadani maana ni mahali ambapo mimi zamani nilikuwa ninashiriki, nilikuwa sifanyagi ibada. Ndio maana pamoja na kushiriki sikuweza kubadilika chochote. Lakini nilipoanza kufanya ibada nilijikuta automatic hizo ibada zimeanza kushughulikia madhaifu yangu. Ndio maana mahali inapofanywa ibada utaona watu wamekaa kwenye nidhamu, utaona watu hawaangalii angalii saa, utaona watu hawashughuliki shughuliki na imekuwa ni muda gani. Bwana asifiwe sana. Kusomea kitabu cha Matendo ya Mitume hapa. Matendo ya Mitume sura yake 20 mstari wa 7, mstari wa 7 hadi 9. Matendo 20:7-9 anasema, hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akauthubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafululiza maneno yake hata usiku wa manane. Palikuwa na taa nyingi toka orofa tulipokuwa tumekusanyika. Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani, Akalemewa na usingizi. Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofani, toka orofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa. Hapa sikwambii kwa habari ya kufa, nakwambia kwa habari ya watu waliofanya ibada ndefu, masaa mengi hadi usiku wa manane akiwa tu anahubiri. Ukiona mtu yeyote anaenda ibadani alafu anaangalia angalia saa, ujue huyo amekwenda kukusanyika. Maana ibadani kweli kweli kiasili hakuna masaa ya kutoka. Kuna masaa ya kuingia lakini ya kutoka hayajulikanagi. Hayajulikanagi. Lakini nyie zini tunawaia hivi, tunawaia sherehe, nyie hamfanyi ibada. Na ndio maana hambadiliki chochote. Yaani mnaenda tu kushiriki lakini hambadiliki chochote. Ni kwa sababu hiyo. Mimi unaniona hapa nilishiriki maeneo mengi, lakini hayakunisaidia chochote. Mwisho siku nilipokuja kuingia kwenye mfumo wa ibada ambao umekuja kuona tu umewasaidia wengi. Ukiona watu wenyewe ambao wako mahali pale ni watu ambao wamesaidika kupitia ibada hizi. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye ibada hizi, ibada ambazo zinafanywa kikosi kazi, ni ibada ambazo kila wakati unatulia. Ndio maana hatuna muda wa kutoka ibadani shughulikia mambo mengine ya hovyo. Tuna muda tu, tukitoka ibadani twende kazini, tukitoka kazini tufanye maombi, tukitoka kwenye maombi tufanye ibada. Hayo ndo maisha, huo ndo kikosi kazi. Popote pale tulipo tunaonesha tu picha fulani ya Mungu duniani. Hata mnaponitizama mkiangalia maneno mnasema ni kweli unatukera, lakini ni kama kuna kitu pia kinatuvutia ndani yako. Ndio maana walio wengi mnaendelea kutizama channel hii, mnatamani kuacha lakini haiwezekani. Lakini pia siku kana kwamba nimesema haya ndo nataka ndo nakufukuza kabisa. Ukienda alhamdulillah, maana zaidi ya yote anayetaka kusaidika bado ni wewe. Lakini ili mradi umeshasikia machache, lakini mimi nikuombe endelea kufuatia. Nakwambia tuko ibadani na tuna uwezi ukaona mtu anafinya masimu isipokuwa awe ni mtu ambaye anasaidia kuunganisha kwenye mitandao kutoka sehemu zote. Lakini kusema kwamba awepo na mtu ambaye yuko busy na lisimu, mara anajibu mimeseji, anakaa mkao utafikiri yupo kilabuni, hapana. Angalia ni mwalimu anafanya nini, tujaribu japo. Lakini hii mikusanyiko mingine ambayo inaitwa ibada ya leo, unakuta mtu yupo mahali ambapo kuambia ibada ni kuonesha heshima kwa Mungu, kutoa heshima kwa Mungu, heshima ya hali ya juu. Sasa
Na ndio maana siachi hata leo, pamoja na ugumu
mtu ambaye anasema kwamba yupo ibadani, mtu ambaye yuko ibadani lakini ana ibadani lakini ana
sikia hivyo, hata sio nilikotokea.
ni kusanyika wala sio ibada. Niombe tufanye ibada, si wengine tulisaidika, sio kwa sababu tulivyokusanyika. Tulivyokusanyika tulikuwa wahovyo sana. Tulikuwa wahovyo sana, lakini tulipoanza kufanya ibada tulijikuta tumebadilika. Nakwambia njoo karibu kikosi kazi tu popote. Mimi niko Marekani, kikosi kazi kambi kuu wapo Tanzania kule, lakini sasa hivi bado tunaendelea kusaidika. Wapo wengine wapo Kenya, wapo
Suluhisho la maumivu.
maeneo kadha wa kadha, na hii inamaanisha na lakini hata leo mkitutizama sura zetu, maisha yetu, maneno yetu, mnasema kweli watu hawa wana heri. Najua wengi miongoni mwenu wanasema ulimwengu, lakini bado tunamuelewa hivyo hivyo. Hizi ni ibada ndizo zinatufanya kuwa hivi. Kama mnatuelewa tu, ni ibada zinatufanya kuwa hivi. Kwa nini usije tu ndugu? Kwa nini usije? Usije tu tushirikiane, njoo tu njoo tu ambazo utajikuta unatokeza matokeo makubwa zaidi. Ninajua ibada na maombi ni kero unapokuwa unavisikiliza, lakini matokeo yake yanakuwa yanasaidia sana. Karibu kikosi kazi cha Injili, karibu. Tunafanya ibada Telegram, tunafanya ibada, kuna group Unaweza kuunganishwa, unaendelea kupokea vitu ambavyo vitakavyokusaidia. Utakutana na watu ambao ukiongea hata na kila mmoja unahisi kwamba anakusaidia, kama anakusaidia tu kwa njia nyingi. Kwa hiyo karibu kwa jumla, karibu Kikosi Kazi, karibu Kikosi Kazi. Namba yangu iko hapo chini, jaribu tu kuandikia hiyo namba, nitakupatisha maelekezo zaidi. Ndiyo, zipo sheria, wazinzi hatuwahitaji, labda uamue kubadilika kweli kweli. Watu wenye maisha machafu machafu hatuwahitaji, watu wenye kuvaa nusu uchi hao lazima wabadilike. Kwa hiyo unakuta tu ni ndio ni hivyo, lakini karibu zaidi ya yote Mungu naye, karibu Kikosi Kazi cha Injili. Nimekuja nikwambie karibu uje mahali ambapo kuna mahali Kikosi Kazi, najua tunafanya ibada, kwa sababu baada ya ibada tunahisi akili zinamwelekea Mungu. Sio sisi wengine tunatoka mahali ambapo tunaita ibadani huku tuna ibada hiyo inakuwa ni mikusanyiko, maana mtu anayetoka klabu ndo ambaye akili yake bado anafikiria vile vile anavyotoka navyo nyumbani. Lakini Kikosi Kazi, unapotoka ibadani unachofikiria tu ni nitende nini ili kimpendeze Mungu. Nimesaishwa hapa, nimekosewa hapa. Kikosi Kazi tunakwenda pale kusemwa. Kama mimi leo mchungaji amenisema kwa namna fulani, akanisema tu tumia maneno yake. So nilisemwa, na katika yote bado najisikia fahari sana kusemwa. Najisikia tu fahari, maana kusemwa ni kutengenezwa. Ndio jinsi Mhubiri alivyosema katika Mhubiri 12, anasema mwanangu, kubali maonyo. Kwa hiyo mimi nakubali maonyo, nakubali kusaishwa, nakubali kunyoosha katika haki. Mimi sina kosa na hilo. Basi nilikuja nikukaribishe Kikosi Kazi, mahali ambapo tunafanya ibada, mahali ambapo tunafanya maombi ambayo yatakusababisha uwe ni mtu mgumu kama mimi ama hata zaidi yangu. Yote inawezekana. Yesu mwenyewe alisema ya kwamba kazi ninazozifanya ninyi mtafanya hata zaidi ya hizo. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba ukija Kikosi Kazi, ukija kuungana tu hapa Kikosi Kazi, utakuwa zaidi yangu ama utakuwa kama mimi. Karibu sana, karibu sana, uwe sehemu ya familia hii. Kristo akupe nafasi ya kufanya maamuzi mema. Amen.